Ondoka nini?
Kwa nyodo.
Kwa mtaendelea kumzomea.
Inategemea mpaka tukijisikia kumsamehe, ila Feisal hawezi akafunga tu penalty akatufanyia hivi. Hawezi sio akafanya yani anatuvimbia yani.
Kumbe ina waume.
Hawezi haja kutuma kama ametuma, hajatuma, tuishi kwenye hajatuma, ila mchezaji ukiwa mchezaji mkubwa professional huwezi kuwa na mambo kama hayo. Anatukosea.
Lakini si mnaanza kumzomea Tanga.
Kuna tweet alitweet.
Mlisema mmemsahau kwa sababu mtanikumbuka.
Alisema tutamkumbuka nini baada ya game. Game mechi ilivyoisha tukamkumbusha tweet yake kwamba tutafanyaje? Sisi tulimkumbusha, hatukumzomea, tulimkumbusha ile tweet ya tweet kwamba mmesema amnikumbuki, mtanikumbuka leo.
Kwamba
Siku ya game ikafika tukashinda, na sisi lazima tumkumbushe kama alivyotukumbusha kwamba vipi?
kwa mta Feisal mwisho kuzomewa ni pale Yanga mtapoona inatosha. Au akitoka akwenda JKU.
Hapana. Mpaka tutakapoona kwamba inatosha.
Lakini sio kwamba akihama timu.
Hapana.
Neno lako la mwisho kwa Feisal Salum, yani Kibangala ambao sasa hivi sio wachezaji wenu na wapo timu nyingine.
Wapambane. Wao ni wachezaji afu ni maisha. Wapambane. Kikubwa ni kupambana. Hasa Bangala. Bangala mchezaji mzuri sana.
Kisa kaondoka vizuri.
Yes, mchezaji ukiondoka vizuri, hasa timu nyingine ukienda, hatuna ama mchezaji anatoka sehemu kwa uzuri, wakaenda sehemu nyingine, unakuwa mtu unamwangalia, unaangalia mechi ya Azam unamwangalia. Kina Messi, kina Ronaldo wako wapi? Unaona popote anapoenda tunapiga ile shuu shuu.
Tatizo huku mlikuwa mnamlisha ugali na sukari.
Basi huku mimi atabebeshwa Azam manager. Ukwaju atasema anauzishwa. Subiri aondoke Azam. Atasema anabebeshwa madeli ya ukwaju yani.
Umeona Feisal?
Si ndo amepotea, alisema tutamkumbuka Tanga na Tanga hatujamkumbuka. Sijui kimetokea nini.
Jana umemwona lakini? Juzi kapiga penalti kanyamazisha, jana umemwona?
Penati haina ufundi bro. Penati hata vipofu wanacheza mpira wa penati. Anaweza akafunga na hao ni hivyo. Penati ni kunini tu, bahati imekuangukia utafunga. So Spita mbona kakosa nani? Alafu penati sio kigezo cha yeye kumfunga mtu mdomo. Hatumsemi kwa vibaya, lakini kwa stage alofikia alipaswa perform yeye kama yeye. Asicheze bato ya mpira. Akiendelea kucheza bato ya mpira, Feisal popote alipo, mimi ni mshauri tu. Mpira ni kazi yake. Mpira ni biashara. Ameamua kuondoka, afocus mbele. Asifocus na huko alikotoka, asilete mashindano. Angalia anaoshindana nao ni watu ambao hawachezi dakika 90. Sisi mashabiki, sisi kazi yetu kushangilia, kuvuja jasho kwa ajili ya kushangilia. Hakuna tunacho aim zaidi ya furaha kutoka kwa wachezaji wetu. Hebu angalie maisha yake, afocus. Wachezaji wangapi wameondoka Yanga wameenda kwa wengine, wana focus wapambane na Yanga. Ni wengi, ndio maana unakuta wengine wanaenda wanarudi, tuendelea kuwapokea. Yeye bato wanaotaka iendeleze ndio wataendelea kukinaiwa na wachezaji na wananchi mpaka siku ya mwisho tutamsahau. Asitake tuendelee kumkinai. Ameamua kuondoka, aende, asicheze na sisi. Hebu wape furaha mashabiki wa Azam. Yeah.
Kwa nini mnamzomea?
Hivi mtu uliishi naye vizuri ukampa wema afu baadaye akakudhalilisha,
Vizuri, sukari na ugali.
ulishai kumkuta na kula sukari?
Mama kasema sukari na ugali ndio mnaishi naye mtu vizuri.
Sawa, kuna ambao hawapati hata sukari. Kuna timu zinakosa usafiri, wanaomba pesa kwenye shirikisho la soka. Yeye anapata ugali na sukari bado anaongea. Shame upon him. Ana, yani sijui nisemeje, yani mama yake naweza ngasema labda alitumia ile kauli kumdhalilisha mwanae. Ndio maana hata sisi alivyosema vile tukaamua sisi tutengeneze tournament ya kwenda kula ugali na sukari club. Nadhani mliona. Kwa hiyo yeye afanye maisha yake, atuache sisi wananchi na Yanga yetu ya.
Kwa hiyo mtaendelea kumzomea mpaka lini? Yaani mwisho wa kumzomea Feisal ni lini? Au mpaka siku atapocheza na wananchi?
Sisi hatutaacha kumzomea. Tutamzomea mpaka aondoke TZ. Yaani hatutaacha kumzomea, tumwambie tu. Yes, kataka bato tunaliweza, hatutaacha kumzomea.
Mpemba yule.
Atajua na upemba wake. Mpemba wake kahawa na kashata, si yetu bara mpira tu.
Kasema aje Yanga mpaka Engineer Hersi aondoke.
Atajua, ataondoka, atatuachia rais wetu. Wewe, yaani rais aondoke, wananchi wanaishije? Akwende zake huko tena asibabaishe.
Kwa Feisal na Hersi kuna nani anafanya makubwa ndani ya Yanga?
Engineer kwanza tuna mpango wa kumtengenezea sanamu lake likakae Ikulu, posta litapigwa na vumbi. Ikulu ile hata wale wafanya usafi kila wakipita limeshika vumbi wanalifuta. Ya.
Beauty beauty.
Beauty beauty ya nini babu? Watu tulishai kujazwa hapa na makambo kaondoka. Hiyo beauty beauty imebaki tu kwenye mdomo wa yule mganda basi, sisi tushasahau.
Neno lako la mwisho kuambia JKT kuelekea katika mchezo, lakini huu ni mchezo wa mwisho, ligi itasimama.
Kuna baadhi ya wachezaji wa JKT waliniambia leo eti wanatufanyia kivumbi na jasho, kumbe slogan waliielewa. Sasa mimi nawaambia leo sio siku ya mwisho kurasimisha jezi zao, kurudisha jezi zao. Sisi tunawaambia wao kwa hiari yao waamue tuendelee kuvaa jezi zao au tuzirudishe kwa kupenda sisi, sio wao kutulazimisha.